Fikiria hapa kuna mkuu wa mkoa, kuna kamishna wa ardhi, kuna halmashauri ya jiji, waziri. Mheshimiwa Benson, tuna vitongoji vingapi nchini? Tuna vitongoji 64,000 nchini, mitaa 21,000. Kwa jumla vitongoji na mitaa ni kama 75,000. Tuna mitaa na vitongoji 75,000 nchini. Unaambiwa sinema za uchaguzi hizi, eti waziri kliniki ya ardhi Dar es Salaam, waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry nani? Jerry Slaa ataanza kuzunguka mikoani na majimbo yote kufanya kliniki ya ardhi. Arusha atakuwepo kati ya mnapigwa mchanga wa macho. Kuna vitongoji na mitaa 75,000. 75,000. Niambie, atawezaje kuchukua kero za watu katika vitongoji na mitaa 75,000 nchini? Na yeye wameshawajua hawa watu, wameshawajua mzee, wameshawajua watu wana maboya. Magari wafika pale kliniki ya ardhi, kliniki ya ardhi, kliniki ya ardhi, kliniki ya ardhi. Na yeye mnapigwa, amefungua kliniki ya ardhi, Samia amefungua kliniki. Watu wana mapimbi. Anaenda pale, ndugu zangu, Mheshimiwa Jerry Muro, mimi ni mama maskini, nimezumiliwa na utajiri. Jerry anachokifanya ni kile kile alichofanya Makonda na Sabaya, ila kwa staili nyingine tofauti. Maanake nini? Maanake nini? Hebu mtu mmoja pale, njoo njoo, wewe ulivaa suti njoo. Maanake nini? Mimi nikitaka shamba la huyu, mimi natengeneza hati feki inayofanana original. Nchi hizi unapata kila kitu. Kama uliweza kumuingiza twiga kwenye ndege kwa kumkunja shingo, unashindwa kupata hati feki? Sasa hivi anachofanya Jerry kinaenda kuibua maumivu kwa watu wengi sana. Huyu mimi naona shamba lake naitengenezea mchoro, alafu sitengeneze kwa jina langu, namtafuta mama mlemavu analia pale, tajiua, tajiua, nataka shamba. Jerry anakuja, mpe shamba lake, sio lake, dili dili. Watu wanashindwa kucheza dili. Waziri alitakiwa anapokuja Arusha anakuta kuna matatizo ya ardhi na wakurugenzi hawajashughulika, msajili hajashughulika, halmashauri hajashughulika, unafukuza kazi wote, unaweka watu wapya. Ndio kazi alitaka kufanya waziri. Una madiwani na wenyeviti wa serikali ya mitaa kila mahali. Tengeneza sheria itakayosema atakayefoji hati ya ardhi ya mtu mwingine na akabainika, miaka 30 jela. Sasa anachokifanya, haya, amekuja Arusha, amekaa siku ngapi? Amerudi Dodoma. Show game. Show. Yaani na wameshatujua, alianza kupita Makonda. Wakamshtukia, na sisi tukamwambia kamati kuu. Tufanyeje? Tusimguse. Tusimguse. Mwenyekiti akasema msimguse, mwache aendelee. Kwa nini? Anaivua serikali nguo. Tukakubaliana tumguse. Na ndio sasa tujibu ziara. Mwenyekiti, msimjibu, mwache aonekane mwamba, mwache apite kila mahali aibue. Makonda mzunguko wake mpaka anaondoka, kuna mtu aliandika Facebook na Twitter, mheshimiwa, watu ambao walikuwa wamepoteza familia zao walikuwa ni watu 60 wamelalamika kwa Makonda. Tulikuwa hatujui. Wameshtuka. Amekutulia kwanza wewe, unaizalisha sasa. Kwa Makonda alikuwa anaenda mahali. Mama njoo. Shida yako ni? Mimi na mume wangu tuloni. Wewe mwanaume njoo. Kuanzia leo mpatane. Pumbavu gani? Yule fara ni wa kuchapa vibao. Ndoa inapatanisha hivyo lini? Ama jamani, nasema uongo? Uhuni eti mimi mke kwanza mke wangu kwenda kunilalamikia majukwani, adabu gani hiyo? Unaruhusu ya mambo? Alafu eti mwenezi naweza njoo. Kuanzia sasa mchukue mke wako mkapatane. OCD fuatilia hiyo. Duanzi wewe.
Ukifanyika utafiti wa watu wenye akili robo, sisi tunaongoza Tanzania. Anakona mahali tena. Anakona mahali. Kona mahali. Mheshimiwa, mimi mtoto wangu amekamatwa na polisi mpaka leo sijamuona. Oh, jamani, hivi OCD njoo. OCD aliyekamata anaitwa. Isinjo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ambaye anatakiwa mtafute huyo mtoto anaitwa na kuagiza shughuli. Yani aliyekamata na kuua anaagizwa kushughulikia tatizo, alafu mnapiga makofi mabaya. Arusha, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Hebu OCD njoo. Wewe njoo, njoo, tukishika serikali utakuwa OCD. Njoo, njoo. Njoo, unataka OCD? Huyu amepoteza mtoto. Na mama, kuna mama anasema, huyu anasema mtoto wangu alikuja nyumbani akachukuliwa na polisi. Mkuu wa polisi wa wilaya anaitwa nani? OCD. Mpaka leo sijamuona. Mwenezi, naomba unisaidie, Mungu akubariki. Mimi ndo mwenezi, yule boya. Kwa mfano lakini. Kwa mfano. Alafu mimi namwambia huyu, OCD panda hapa. Na kuagiza kashughulikie tatizo la mama. Alafu nyewe mnapiga makofi. Mnapiga makofi. Hadi unajiuliza tutakomboa nchi na hawa watu ama na mimi niunge juhudi. Nakwambia kuna sawa jiuliza. Shukeni wazee. Tutakomboa kweli nchi na hawa watu? Sasa hivi wazungu wamefika mahali unaenda kwenye ATM wanakuelekea, unatoa pesa zako kwa kufikiria, sio kwa kuingiza kadi. Nikawa naongea na Heche, nikamrushia Heche ile clip. Nikamwambia Heche, angalia watu wanafikiria. Na jana nikaongea kwenye mkutano Manyara. Kwa nini wazungu wanafikiria hivi? Elimu ni tofauti. Sisi tumefundishwa kukariri, wao wanafundishwa kufikiria. Kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa jetpack. Jetpack ni kwamba mimi na duka la chakula na mteja wangu ni Benson anakaa Kimandolu, mimi naweza nikapaa na ile jetpack na paa nakuja inanishusha kwenye mahali ambako natakiwa nichukue chakula, naweka coordinates, alafu nikishakichukua na paa tena nakipeleka, ama naagiza mboga sokoni kwa drones, na nataka specifically iende duka namba 12, drones inatoa duka namba 12, alafu drones ikifika pale ninaweza mimi nikaongea na mwenye duka hapa hapa. Bado tuna serikali ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaenda kuzindua moto utembee barabarani nchi nzima, na moto huo usindikizwe na polisi na wanajeshi, na ukiusogelea unapigwa risasi. Kuna siku miaka inayokuja watoto wetu watakuja kufanya utafiti, halafu watasema hivi, baba zetu wakati fulani miaka walioishi walikuwa wanaongozwa na vichaa na hawakujua elimu. Na ndio maana miongoni mwenu kama hamwezi kuelewa mambo haya kwa kina, mkaona tuna shida ya mabadiliko, sisi tutafanya kwa sababu ya thawabu. Yaani kazi tusaidie kufungua mlango wa mbingu. Lakini hakuna watu wanakatisha moyo kama Watanzania. Nakwambia hakuna. Na mkiambiwa ukweli huwa mnanuna. Mimi niwaambie hivi, kuliko niwaambie uongo niwe mbunge wenu, tawaambia ukweli kamwe nisiwe mbunge wenu. Eti bodaboda ni kazi? Sio kazi. Bodaboda sio kazi.
Mwambie Kikwete amweke Ridhiwani kwenye bodaboda, si kazi? Hawa vijana wanakufa. Umeona hii masuala ya bima ya afya NHIF. Nyie mnafikiri kwa nini unafikiri mgogoro ni nini? Mnajua maana mgogoro wake nini? Mgogoro wa NHIF ni magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yanayosababishwa na lifestyle na mtindo wa maisha yameongezeka. Sasa hivi vijana umri wangu na kushuka chini, wengi wana sukari, wana presha, wanaumwa ini, wanaumwa figo. Yale madawa ni ghali, ndio sababu mfuko unazidiwa. Dawa moja ya sukari ama dawa moja ya kansa, kuna dawa mpaka milioni 5, milioni 10. Vijana wengi sasa hivi wanaumwa ini, bandama, figo, kwa sababu akiamka asubuhi kabla hajala chakula anakunywa pombe kali. Tulieni, tulieni. Ama naongea uongo jamani? Kwa hiyo sasa hivi kila siku Ummy Mwalimu anatoa taarifa ya wagonjwa wa figo wanavyoongezeka. Na mimi katika madaktari na washukuru Dr. Janabi anajitahidi kuelimisha bao kuhusu lifestyle. 60% ya vijana sasa hivi Tanzania wana magonjwa. Zamani magonjwa haya yalikuwa ni ya watu wazima, siku hizi yamekuwa ya vijana wadogo. Pombe zimekosa regulation. Leo unaenda kwenye duka la mangi, yani nchi hii haina mipango mingi. Unaenda kwenye duka la mangi unanunua unga, yani unaweza ukaenda pharmacy nchi hii ukanunua Panadol, ukanunua unga, mafuta ya taa, oili, chakula cha paka na konyagi. Maduka yote mitaani ya rejareja yote yote yanauza pombe kali, na ndio maana watoto wote wamekuwa walevi. Unaenda kuangalia chakula, Kvanti inakuangalia, unasema nipe na hiyo, unasema utoe loku. Ukitoa loku, tumboni hakuna chakula, maini yanaugua, maini yanaumwa. Kuna rafiki yetu tulimpoteza hapa, sitamtaja jina, tulimpoteza rafiki yetu mmoja, aliumwa ini. Na ukianza kuumwa ini usipojua, ili ujue, unatakiwa ukafanyiwe vipimo vya damu mwili mzima, umwambie nataka kupima ini, kupima figo, kupima bandama, kupima kila kitu. Daktari atasema kupima vitu hivyo itakugharimu milioni 1 ili uambiwe kama una vimelea vya ugonjwa gani. Wewe kijana ambaye hajawahi kushika 500,000, akiambiwa hivyo anakwenda dukani ananunua Panadol, anatuliza maumivu kwa Panadol, kumbe ana ugonjwa sugu unaendelea kukua. Siku ya mwisho anakwenda Mount Meru, wanampimia vipimo, wanamwambia ini lako ni bovu, unatakiwa kufanyiwa transplant. Anatafuta bei ya kufanya transplant, anaambiwa sehemu rahisi ni India milioni 500, Marekani bilioni 2. Anakimbilia kwa Mwamposa, niombee, pigwa mafuta, pigwa chumvi, pigwa nini. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kufa. Haya mambo yote nayowaambia, yote yote haya hayajasababishwa na Mwenyezi Mungu. Niliwaambia katika mkutano uliopita, Abu Dhabi Uarabuni ni jangwa, jangwa, wanalima ngano. Kadesh Hanan kulikuwa na mradi wa ngano wa Canada na wa Tanzania, mashamba yamekufa. Huhitaji mbolea, mashamba yamekufa. Waarabu leo, hebu angalia Waarabu ambao kwao hakuna misitu, wamekuja Njombe, wamekuja Tanzania, wamemwambia Samia, sisi tunaweza tukatunza misitu, tupe. Yaani Waarabu wasiokuwa na misitu wameenda Njombe, wamechukua misitu waitunzie Tanzania. Hawa watu wameshinda maji, maji haya maji sio maji, ni biashara, haihitaji matangazo, sio? Ukiweka maji katika kila nyumba na mita, kila mwezi utakusanya nini? Pesa. Wameshindwa kuweka maji. Hebu msipigane hapo tafadhali. Peoples, Maji, umeme. Jamani, kuna umeme sasa hivi hapa? Hebu fikiria hawa vijana wanaofanya biashara za saluni ama biashara za kuchomelea. Unaenda gereji sasa hivi unakuta vijana wote wamekaa juu ya bodi la gari. Kwa mheshimiwa, hakuna umeme. Na nyie mnalalamika mbona maisha magumu? Huyu anayechomelea asipofanya kazi hapati pesa. Angechomelea akapata kazi, angekuja hapa dukani akanunua mchele. Huyu mwenye duka ambaye anauza mchele angeenda kwenye duka la jumla na yeye kuongeza mchele ili au asipungukiwe na mchele. Na huyu mwenye duka la jumla angeenda Magugu kwa mkulima, na huyu mkulima angeenda kununua mbegu, na baada ya kununua mbegu angeajiri trekta ilime na madawa. Ndicho hicho kinachoitwa uchumi, kutengeneza uchumi kwa kila mtu. Sasa huyu hapati pesa, anamruka huyu, anunue chakula, anapika uji asubuhi ama ugali na maharage, anapunguza matumizi. Akipunguza matumizi ya chakula, maana yake hawezi kununua nguo, maana yake hawezi kufanya starehe. Kama hawezi kununua nguo, huyu Blukona ambaye anauza vitambaa, mimi kama siwezi kula milo mitatu kwa siku, siwezi kufikiria kununua nguo mpya kila Jumapili. Maana yake huyu naye atapata shida. Huyu akikosa mauzo, huyu nyumba yake iko benki, amechukua mkopo milioni 100, anasubiria mauzo ili alipe rejesho kila mwezi. Sasa huyu hana mauzo na benki inamdai. Hata akipata la kidogo, vitambaa anafuata Dubai, anaenda kununua dola, anaambiwa dola hakuna, benki inamdai. Ndio sababu wafanyabiashara wote sasa hivi nyumba zao ziko mnadani. Na nyie wafanyabiashara mnajitenga na mageuzi, nisikilizeni, nyie ni maskini watarajiwa kwa hali ya uchumi ilivyo sasa hivi. Nyie ni maskini watarajiwa, nisikilizeni, nyie ni maskini watarajiwa. Hizi nyumba zitauzwa leo. Leo ukitaka dola nchi, benki dola nchi, upate dola 500, upate dola 500. Wakati wa Jakaya ukitaka dola milioni 200 ndani ya benki unapata ndani ya dakika 15. Leo hakuna dola, hakuna dola leo. Maanake huyu akimaliza kuuza vitambaa, huyu alinunua vitambaa dola ikiwa 2200 au 300, akaweka stock. Ameuza vitambaa vyake kwa maji ya 20% ya faida. Maana yake ameuza kitambaa, ameongeza kila kitambaa shilingi 400. Sasa amemaliza kununua kitambaa, anakwenda kutafuta dola, dola imefika 3000. Maana yake ana hasara ya 400 kutoka katika mauzo aliyofanya. Anasema ngoja nikimbie Dubai. Anakimbia Dubai, analeta mzigo. Akileta mzigo anaweka dukani. Anakuta watu ambao wananunua vitambaa wana maisha magumu, wamechagua kwanza kula na kutibu, hawanunui nguo. Benki inamletea barua ya kwanza. Hivi ninavyoongea wanajua wanachokisema kwa sababu wanapitia maisha hayo. Benki inamletea barua ya kwanza, barua ya pili, barua ya tatu. Unasikia mke wake akwambia, baba siku hizi sijui kama ana pressure inapanda, ameambiwa afanye mazoezi. Kumbe hali ni mbaya. Nyie wafanyabiashara mnaojitenga na haya mageuzi, nyie ni maskini watarajiwa, kwa sababu uchumi unakwenda kuwa mbaya sana. Hakuna mtu yuko salama, hakuna mtu yuko salama. Nimemwona Jerry Slaa. Ukiona serikali inaendeshwa kama pia, mnajua pia ile ilikuwa anachapaka kitu tukiwa wadogo, cheki inazunguka hivi pia.